Action. Sasa leo naanza kuongea na nyie sasa. Nyie mnajiita matajiri. Mnaona sawa sana, wewe umeshafanikiwa maisha sawa, Mungu amekubariki wewe. Kwenye familia amekuchagua wewe mtu mmoja tu. Ndio ameona angalau wewe upate chochote. Lakini wewe nao unatengeneza roho mbaya. Inafika wakati wewe unajifanya wewe, yani hata kwenye msiba. Kwenye msiba ukija, sawa msaada unatoa tukatai. Lakini kwa nini hao wadogo zako walioko nyumbani usiwatengenezee mazingira? Watengenezee mazingira na wao kidogo. Chukua mmoja mmoja mwenye akili unamwezesha, dogo wewe kaa hapa. Wewe kaa hapa. Mnajua namna ya kuwawezesha wadogo zako ili kwenye hiyo familia wote muwe na mali, wote mpate tuhera. Wewe umeshakuwa wewe ni wewe mwenyewe tu. Hiyo wao wanakusifu tu wewe mwenyewe au ndio roho mbaya. Wakikupigia simu mamako anaumwa huna chochote, unajifanya uko busy na maisha. Wakikupigia simu babako anaumwa humsaidii, kaka yako anaumwa, yani hauna muda, mdogo wako yuko kule hospitalini amelazwa, hauna muda. Sasa hatimaye leo nimewaamkia nyinyi, nimekaa na waota sana Mzanaki Boy. Na kuchana makavu tabia zako za kijinga hizo. Elimika, ukiwa na hela saidia wadogo zako, hakikisha kila mdogo wako anapata sehemu ya kushika. Ndugu zako ambao unaona wako wametulia, shika, watengenezee mazingira. Matajiri mwe wengi kwenye ukoo. Umekaa tu nataka wewe mwenyewe wanakusujudu kila siku. Ujinga wa awamu hii hatuna sisi kama ukoo, na kuchana makavu tabia zako za kijinga hizo. Allah.